Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update hii hapa. Hii ya leo bwana, tunaweza tukasema kwamba ai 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 bwana, wa bongo mambo ya utimu yanaanza kuwaponza. Wasanii wa kibongo mambo ya utimu yanaanza kuwakosti taratibu. Hii ni kutokana na kitu ambacho amekizungumza Davido OBO Baddest kutoka kule Nigeria, kutokana na interview ambayo ameifanya katika moja kati ya podcast maarufu tu hapa Afrika, ni kwamba Davido bwana amefunguka vitu ambavyo kiukweli vinaonyesha kwamba wabongo watatengwa na wasanii wenzao kutoka hapa hapa Afrika wakifanya masiara kutokana na vitu ambavyo vimehappen. Na hii sio kwa sababu ya wasanii wa kibongo, hapana, ni kutokana tu na mashabiki wenyewe, wadau wa mziki bwana. Kwa namna moja au nyingine mnawakata wasanii wa nje ya Tanzania kufanya kazi na wasanii pendwa hapa Bongo. Unaona, hii ni kutokana na kwamba ushindani hapa Bongo umekuwa ni mzito kweli kweli. Yaani hapa ushindani umezipitiliza kiasi kwamba imekuwa kama vita babake, yani ni ngori. So hii ni kutokana na kitu ambacho Davido amekizungumza. Tunafahamu kwamba hapa Bongo bwana kuna utimu to the maximum. Kwa mfano, kuna msanii kama Diamond, kuna msanii kama Harmonize. Hapa bwana kuna watu ambao yani hawapendani kabisa, yani mashabiki huko hawapendani kabisa, yani mashabiki wa Diamond hawataki kuelewana kabisa na mashabiki wa Harmonize. Kila mtu anavutia upande wake. So hicho ndo kitu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu, na hiki kitu kimeanza kuonyesha negative impact au negative effect, madhara yani kwa game ya Bongo Flava kwenye upande wa kuitanua zaidi kimataifa. Davido bwana ameachia album inaitwa Timeless, moja kati ya album kali sana kutoka kwake, na albamu hii ya Timeless bwana Davido amefanya collaboration kadhaa, lakini katika hizo collaboration hajafanya collab na msanii yoyote yule kutoka Tanzania. Ukizingatia ni kwamba hapa Bongo bwana tuna wasanii wakali sana, tusiseme uongo. Yaani hapa Bongo tuna wasanii wakali kuliko hata South Africa, lakini bado wa Nigeria ndio wanaongoza sasa hivi kwa upande huu hapa wa Afrika. Wa Nigeria wameshatupiga gepu zamani, wako mbali kweli kweli. Hawa jamaa wana wasanii karibuni watatu au wanne wameshaenda kuperform katika kumbi kubwa kama Oxygen Arena, wakienda kufanya tour huko Marekani, wapi wapi wanajaza. Yaani ni wasanii wakubwa, wameshachukua tunzo kubwa nyingi sana hapa duniani. Yaani hao ni wasanii kutoka Nigeria, kule kuna watu wa badi. Yani kule kuna vyuma kweli kweli, kuna watu wanaachia mawe juu ya mawe na mawe yao bwana yana trend worldwide. Sasa kumbe wasanii kutoka Nigeria bwana wanatamani sana kufanya kazi na wasanii wa Bongo. Unaona, yani wasanii kutoka Nigeria wakubwa hapa nazungumzia, sio hao wadogo wadogo waliotoka juzi, nazungumzia vinara hawa. Achana hao walioimba tatata. Kuna vinara wale kina Davido, Wizkid, Burna Boy na wengine kibao, wanatamani sana kufanya kazi na wasanii kutoka Tanzania. Lakini sasa tatizo ni kwamba wanaogopa ushindani mkubwa ambao upo hapa Tanzania. Umeelewa eh? Yaani kwamba msanii kutoka Nigeria unakuta anaogopa kufanya kazi na Diamond Platnumz akiwa anahofia kwamba page yake itatukanwa kweli kweli na mashabiki wa Harmonize. Au msanii kutoka Nigeria anaogopa kufanya kazi na Harmonize kwa sababu anajua kabisa kwamba page yake itatukanwa sana na wasanii na mashabiki wa Diamond. Yaani wiki nzima babake wana uwezo wa Bongo wakaingia katika page wakadondosha matusi juu ya matusi kwenye comment. Hiki kitu kilishawahi kumkuta mpaka Chris Brown zamani kipindi ametoaga nyimbo fulani vya alikopigi idea kutoka kwa Diamond. Wabongo walienda walitukana kweli kweli mule ndani mpaka mwenyewe akashangaa, hii lugha gani watu wananitukana humu, mbona hii ni lugha gani watu wanakuja kucomment? Akamwambia bwana, hicho ni kibongo na hapo unatukanwa mzee. Kwa hiyo comment zilikuwa ni nyingi mpaka mtu ana notice kabisa kwamba okay, kumbe kuna sehemu nimewakera hawa watu. Sasa hicho ndo kitu ambacho Davido amefunguka katika hii podcast ambayo amefanya, kwamba katika album yake alikuwa anatamani sana kushirikisha wasanii kutoka Afrika wengi wa kutosha. Kwa mfano, kuna wasanii alikuwa anataka kufanya nao kazi hapa Tanzania, lakini kutokana na ushindani uliopo hapa Bongo mkubwa kupitiliza, umekuwa mpaka kama uadui, amesita kufanya kazi na msanii kutoka Tanzania kwa sababu anaogopa atakutana na comment za negative za mitusi bwana kutoka kwa mashabiki wa mziki wa Bongo hapa. Hicho ndio kitu ambacho Davido amefunguka. Nataka umsikilize hapa kwa sababu sio tu naongea from nowhere. Hii ni habari ambayo tumeifuatilia kwa muda mrefu kweli kweli na tuna full detail kuhusiana na hili swala. Kama kawaida hapa Trend TV hatunaga mambo ya kukwepesha kwepesha, tunadondosha jiwe as it is.
If I go to Tanzania, for example.
Sikia Tanzania imetajwa, huyo Davido huyo. Huyo ni OBO Baddest. Amekwambia kwamba if I go to Tanzania for example and do a song with a Tanzanian artist, I will get negative comments.
Due to the rivalry. Rivalry ni ule ushindani uliopindukia hapa Bongo. Msikilize Davido.
If I go to Tanzania, for example, and I do a song with an artist there,
Umeona? If I go to Tanzania for example and I do a song with an artist there.
I get back home and I'm seeing like hate comments
When I go back home I see hateful comments. Yani akiwa anamaanisha kwamba nikienda kufanya, kwa mfano nikienda kufanya kazi na msanii kutoka Tanzania, nikirudi nyumbani nakutana na comment nyingi sana za chuki.
from maybe the artist I did a song with, he has a rival.
Kwa mfano labda the artist I did a song with, they have a rivals. Yani anamaanisha kwamba ni kutokana na kwamba unakuta kule Tanzania kuna msanii unaweza ukafanya naye kazi, lakini kumbe ana msanii mwingine ambaye ni adui yake. Sasa mashabiki wanakuja kukutukana wewe, kwa nini umefanya kazi na msanii mwingine?
I'm mad that I came and you know what I'm saying? It can change your line of thoughts. Do you understand?
So hicho kitu kwa mujibu wake yeye Davido anasema kwamba it can change your line of thoughts, ina maana kwamba inaweza ikakuvuruga kiukweli ikakutoa kwenye mstari wako wa mawazo. So hicho ndo kitu ambacho Davido amekizungumza, kitu ambacho ni very shameful bwana, yaani ni aibu, lakini it is what it is. Game yetu hapa Bongo ndo jinsi ilivyo wenyewe. Nadhani kama vile tunapenda kweli kweli mambo kama haya ya ngori, yani kwamba bwana mimi timu fulani uniambie kitu msanii huyu ni hawezi, mimi ni timu fulani uniambie kitu msanii wako wewe hawezi. Yani hiyo ushindani ndio hivyo ulivyo. Sasa kumbe huu ushindani unatu affect wa Bongo, game yetu inashindwa kwenda mbele. Kwa mfano msanii yoyote yule akipata collab sasa hivi kwa moto aliokuwa nao Davido, obviously angekuwa amempa push kubwa sana. Davido kafanya ngoma na watu wengi sana duniani hapa huko kutoka Marekani. Kwa mfano Davido amefanya kazi na Chris Brown, Nicki Minaj, umeona. Kwa hiyo jamaa ana clout ya kutosha, lakini ndio hivyo sasa anaogopa kuja kwa sababu anaogopa mitusi ya wabongo kutokana na kwamba akifanya kazi na msanii huyu, mashabiki wa msanii mwingine watamdondoshea mitusi kwenye comment to the maximum. So Davido amehofia kufanya collab na msanii wa bongo. Kuna page hapo ameelezea vizuri tu, amesema kwamba msanii kutoka Nigeria Davido kwenye interview ambayo amefanya na podcast maarufu tu hapa Afrika ameweka wazi sababu ya kutofanya kolabo na msanii kutoka Afrika katika albamu yake ni kukwepa lawama. Davido akiwa anajibu swali la kwa nini hakuna kolabo yoyote kutoka kwa msanii wa Marekani au mataifa mengine katika albamu hiyo mpya ya Timeless. Davido amesema kwamba kwa mfano nikienda Tanzania nikafanya kazi na msanii mmoja wapo, halafu kumbe huyo msanii ana wapinzani wake katika mziki, wimbo ukitoka mashabiki wa huyo adui yake wanaanza kukushambulia kwa maneno ya chuki huko mitandaoni, yani wanaweza kukutoa kabisa mchezoni. Na hivyo nimejifunza ili kutoka kwenye albamu yangu iliyopita. Davido huyo akaendelea kwamba na hii ndio albamu yangu ya kwanza ambayo sijamshirikisha msanii yoyote yule kutoka Marekani, ila nimeshirikisha baadhi ya wasanii ninaowajua kutoka Afrika. Davido amezungumza hayo wazi. Wasanii waliofanya kazi na Davido kutoka nchini hapa Tanzania ni pamoja na DIAMOND Platnumz. Hao ndio wasanii wachache ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na Davido kutoka hapa Tanzania ni Diamond, ngoma inaitwa Number 1 Remix ambayo ilitoka mwaka 2014, pamoja na Diana Nyange inaitwa Elo, bila kumsahau Joh Makini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu changanua hili swala, alafu hebu weka maoni yako hapo chini katika comment bwana. Mimi nitakuwa nikisoma, tulione hili swala bwana, unalizungumziaje? Hii issue ya mambo ya utimu haya. Umeona ameanza kutu affect, au unaona poa tu tuendelee na mambo ya utimu kama kawaida, au unahisi kama vile hii issue ikae pembeni ili tuweze kupata chance ya kutoboa muziki wetu uweze kwenda kimataifa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.